Tunaanza basi matangazo yetu huko DRC ambapo waasi wamevamia na kuwaua wafanyakazi wanaotoa huduma kwa wagonjwa wa Ebola mashariki mwa Kongo, tukio ambalo shirika la afya duniani WHO linaonya linaweza kusababisha mlipuko wa Ebola kuongezeka katika eneo linalotambulika ukanda wa vita. Mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema kwa njia ya mtandao wa Twitter kwamba hali hiyo imewasikitisha. Wafanyakazi wa afya watatu waliuawa wakati kundi la Maimai lilipovamia kituo kinachoongozwa na Umoja wa Mataifa katika eneo la Biakato. Mkazi mmoja pia aliuawa na vikosi vya usalama vimemuua mshambuliaji mmoja na kuwakamata wengine wawili. Kuna onyo lililotolewa mapema la kutaka wafanyakazi wa afya kuondoka au watakabiliana na hali mbaya, amesema hayo afisa mmoja. Hii sio mara ya kwanza wafanyakazi wa afya kujaribu kudhibiti mlipuko wa pili wa Ebola katika historia kulengwa na kushambuliwa. Wengine wameita mlipuko huu ni mgumu kuliko mingine iliyopita. Makundi kadhaa ya waasi yanafanya operesheni katika eneo hilo, na maafisa wa ndani wanasema wengine wanaamini kwamba Ebola ni sawa na ushawishi wa kisiasa. Hata hivyo, kwa mujibu wa shirika la habari la kimataifa AP, kesi za Ebola zimeshuka katika mlipuko ulioua takriban watu 2100.